Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika silsila ya vipindi vyetu Tiba na Tabibu, nasaha za Family Doctor. Wiki hii tunaangazia shida ambayo inakabili watu wengi, na mara nyingi tukiwa katika kliniki zetu ama tukiwa katika makazi yetu tunapata wagonjwa ambao wanakuja na complain ama na shida ya kisunzi. Kisunzi ama kwa lugha sanifu kizunguzungu, ama kwa lugha ya Kiingereza dizziness. Mara nyingi unapata mtu anakuja anakuambia, daktari, mimi niko na shida ya kisunzi, ama nasikia kisunzi, ama nasikia kizunguzungu. Kwa hivyo hii neno kisunzi ama kizunguzungu inaweza kumaanisha mambo mingi. Inaweza kumaanisha mtu anaona chumba kinaenda round akiwa amekaa. Inaweza kusababisha mtu kujiona kukosa balance wakati anatembea, mtu hawezi kutembea kwenye straight line ama kuweza kutembea moja kwa moja, mtu kuona kama vitu vinaanguka anguka wakati amekaa. Hii ndio kisunzi. Kwa hivyo kisunzi mtu mmoja anaweza kutafsiri kufeel ama kuhisi jambo lingine, na mgonjwa mwingine anayekuja atatafsiri ama atajieleza kisunzi kwa namna nyingine. Kwa hivyo kisunzi ni mada kubwa ambayo mtu anaweza kujieleza kwa namna tofauti. Kusikia nikikaa naona kama hii room ama hii sakafu inaenda round, ama kujisikia daktari, mimi nikitembea naona kama nakosa balance, ama kujisikia daktari, mimi nikitembea naona kama vitu vinaanguka, vitu vinanifuata. Hii ndio kisunzi ambayo mara nyingi wagonjwa wanajieleza kwa daktari wao. Mpenzi mtazamaji wangu, kuna sababu nyingi za kisunzi, na sababu kubwa ambayo ama sababu ambayo nitaizungumzia leo ni hii neno inaitwa vertigo, aina ya kisunzi ambayo kwa lugha ya kidaktari inaitwa vertigo, ambayo sababu yake kubwa ni katika balance ya masikio. Katika sehemu ya sikio ndani kunaweza kuwa na ikhtilafu, ama pia katika ubongo wako kunaweza kuwa na ikhtilafu. Wakati unakuja kwa daktari kumweleza kuhusu hii shida ya kisunzi, atakuuliza maswali kadha wa kadha. Inakuja wakati gani? Inakuja wakati umefanya nini? Inakuja wakati ambayo labda umeinua kitu kizito, umekohoa, yani umejikamua chooni. Hivi ni vitu ambavyo vinajenga ile huja ama inajenga ile sera, ili daktari apate kujua kwa uhakika ama apate mwelekeo kujua hichi kisunzi chako kinasababishwa na athari katika ubongo ama inasababishwa na athari katika sehemu ya ndani ya masikio yake, kwa sababu kwenye sikio kuna particles ama kuna vitu ambavyo vikiwa viko loose vinaweza kusababishia kukosa balance katika mwelekeo ama wakati umesimama ama wakati umekaa. Nakuta mtu mwingine amelala, akigeuka kitandani anaona kama kitanda kinageuka na yeye, ama mtu amekaa akienuka tu anasikia kisunzi, anasikia kutaka kupoteza fahamu. Hivi vyote ni vitu ambavyo daktari wako ataka kujua kwa kina. Ataka kujua hiki kusunzi unasikia kwa dakika moja kinaenda zake, kwa nukta kadhaa kinaenda zake, ama kinaenda zaidi ya madakika, ama kinaenda kwa masiku, ama kinaenda mara kwa mara. Hivi ni vitu ambavyo wewe ukienda kujieleza kwa daktari wako ni vitu ambavyo wafaa uwe umevinote, umevitaamali ili uweze kumpatia daktari sera kwa ukamilifu. Mpenzi mtazamaji wangu, hichi kisunzi mara nyingi kinaambatana ama kinafuatana na mambo mengine kadhaa. Utapata mtu ako na kisunzi, atakuja atakwambia kile kisunzi changu kinakuja na kuumwa kwa kichwa ama maumivu ya kichwa. Hichi kisunzi changu ambacho ninasikia kinaniletea kuchafukwa na roho ama kutapika. Mimi nasikia kisunzi lakini mara nyingine naona vitu viwili viwili. Nasikia kisunzi lakini pia nasikia moyo wangu ama kifua changu kinauma ama kinabana. Nasikia kisunzi na niko na moyo unaenda mbio, ama najisikia nakosa pumzi nikipumua. Kwa hivyo hivi vyote ni vitu ambavyo daktari vitamwelekeza katika kujua ni aina gani ya kisunzi ambayo mgonjwa uko nayo na inahitaji huduma ya emergency, yani kwa udharura, ama ni kitu ambacho kinaweza kuchukua muda katika kuhudumiwa. Mpenzi mtazamaji, nasaha yangu mimi Family Doctor kwako wewe mtazamaji, Ikiwa uko na kisunzi cha ghafla na uko na umri wa zaidi ya miaka 60, tafadhali pata huduma ya afya haraka uwezekanavyo kwa hali ya dharura, yani emergency care kwa hichi kisunzi chako. Mpenzi mtazamaji, kama uko na history ama uko na sera ama uko na history ya stroke ama umewahi kuugua baridi ama baridi nyuma katika maisha yako na mara tu ghafla umeanza kusikia kisunzi, tafadhali pata matibabu ya dharura, pata ushauri wa daktari wako kwa dharura, kwa sababu inaweza kuwa ni kitu muhimu. Kama uko na zile risk factors za stroke ama uko na hatari ya kupata stroke, kwa mfano uko na shida ya sukari, uko na shida ya pressure, wewe ni mvutaji wa sigara, uko na cholesterol level ya juu, uko na shida ya cholesterol, alafu umesikia kisunzi, hii ni dalili ya upate ushauri wa dharura kutoka kwa daktari wako. Mpenzi mtazamaji, ikiwa umesikia kisunzi na mara kwa ghafla unaona upande mmoja wako wa mwili haufanyi kazi ama umeanza kupoza, pata ushauri kwa haraka. Kwa nini na wanasihi wapenzi watazamaji wangu kwa jambo la kupata ushauri kwa haraka? Kwa sababu hizi ni vitu ambazo zinaonekana ni emergency, lazima uhudumiwe kwa hali ya haraka ili uweze kupata manufaa ya matibabu. Moja, ikiwa uko na umri zaidi ya miaka 60, ikiwa umewahi kuugua stroke ama kuugua baridi katika maisha yako, ikiwa uko na zile hatari ama zile risk factors za mtu kupata stroke, uvutaji wa sigara, presha kupanda juu, shida ya sukari, shida ya cholesterol, ikiwa umeona upande mmoja wa mwili wako umepooza, ikiwa umeona husikii vizuri ama huoni vizuri na wakati unapata kisunzi, tafadhali mpenzi mtazamaji, kimbilia katika kituo cha afya ili upate matibabu ya dharura. Ikiwa unasikia kisunzi na mara unaona moyo wako ama kifua chako kinabana ama unaona kama umemezwa jiwe kwenye kifua, hii pia ni ishara ya kuwa lazima upate ushauri wa haraka katika kituo cha afya. Wakati umemweleza daktari wako kuhusu kisunzi chako, amekupima, kuna mambo tofauti tofauti ambayo anaweza kukusaidia nayo. Atakufanyia mwanzo test kadhaa, anaweza kupima moyo wako, akapima damu yako, akapima sukari yako ya mwili na mambo kadha wa kadha ambayo nikizungumza itachukua muda mrefu na ambapo nyinyi watazamaji labda nitazidi kuwapoteza katika hii mada. Kwa hivyo ni ukae chini na daktari wako akupime, aangalie whether atakupatia dawa ama kuna mambo tofauti zaidi ama test tofauti zaidi za hali ya juu ambazo atahitaji kukufanyia ili kujua hichi kisunzi ama huku kusikia kwako kizunguzungu ama kusikia kwako dizziness imesababishwa na kitu gani. Mpenzi mtazamaji, mara nyingi katika jamii zetu mtu akisikia kisunzi anadharau, anasema akitaondoka, kitaondoka, amesikia tu kisunzi amelala. Kwa hivyo ikiwa hii ni shida ambayo umeipata mara kwa mara ama imekuja kwa ghafla, nasaha yangu kubwa kwenu nyinyi katika kipindi hichi, tafadhali tupate ushauri wa dharura kutoka kwa daktari ama kimbilia katika kituo chako cha afya ambacho kiko karibu na wewe. Mpenzi mtazamaji, mada ni pana, mada ni ndefu, lakini siwezi kuielezea yote katika kipindi kimoja. Ukae chini na daktari wako muzungumze kwa kina na urefu kuhusu kisunzi, kuhusu kizunguzungu, kuhusu hii mada ya dizziness. Kama kuna swali lolote ama kuna ushauri unataka kutupatia, tafadhali wasiliana na sisi katika mitandao yetu ya jamii. Mimi kwa majina naitwa Dr. Alamin Suleiman. Mimi ni daktari wa familia, family doctor, consultant family physician kutoka Ruby Family Care Clinic, Malindi. Shukran.